Nimeyasema haya baada ya kutafakari kwa kina, baada ya kukumbuka watu niliokutana nao, changamoto walizokuwa wanapitia katika maisha yao kiafya, lakini kimahusiano. Nikaona niyaseme haya kuendelea kuhamasisha au kuwakumbusha tuna wajibu wa kutafakari kile tunachoambiwa na kuchukua hatua madhubuti. Comrade mwanasiasa aliwahi kusema, ukiambiwa changanya na zako. Ni wakati sasa wa kuchanganya na zako ili kuwa na maamuzi bora. Tusiwe kama mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza. Usijilemaze. Ni lazima ujitambue, una wajibu wa kusimama na kuchukua hatua. Wanafalsafa waliwahi kusema, aliyokaa ni bora kuliko aliosimama, aliosimama ni bora kuliko anaotembea, anaotembea ni bora kuliko anaokimbia. Lakini lazima utambue utu wa mtu ni baada ya yeye kujitambua. Ukijitambua, utu wako utakuwa umekamilika. Lakini lazima utambue kuna watu hawataki ujitambue, na mfano rahisi ulio wazi duniani ni ugomvi wa Irani na Marekani. Marekani anamwambia wazi kabisa, sitaki uwe na kitu fulani na kitu fulani. Ukichunguza, tuchukulie hayo, tuache mambo mengine, kila mtu anautafsiri ugomvi ule kwa mtazamo wake, kwa uelewa wake, kwa imani yake. Huu ni ubazazi wa hali ya juu sana. Lakini chukua neno moja tu, kwa nini hutaki mimi niwe na kitu fulani ambacho nimebuni mimi, nimetengeneza mimi, kwa faida yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi? Hayo yapo katika kila kona ya dunia. Yeye atakuwa ni Marekani tu, lakini mimi niliambiwa hutakiwi kutengeneza 4A9, lazima utupe sisi, kwa sababu sisi tunaitwa maprofesa. Sasa huyu na bwana mkubwa Trump wana tofauti gani? Tofauti huyu ni Mwafrika, tofauti huyu yuko Tanzania, lakini mtazamo hauna tofauti na bwana mkubwa Trump, hauna tofauti. Sasa kuna watu duniani wanaishi hivyo, wanataka hivyo, lazima ulijue hilo. Na ukiwa hauna msimamo madhubuti, lazima utashusha thamani yako, utakubali utoe kile ulichokuwa nacho. Wao wanaweza, nilimuuliza mimi nikamwambia, unafikiri makosa tukiandikiana kwa mfano mkataba, ukasema wewe hukupata ulichopata, faida gani mimi napata? Au ukanipa muda mrefu wa utafiti, wewe ukatengeneza kwa chemical, kwa aina nyingine, nitakuwa nimenufaika vipi mimi? Ni kwa sababu nilijitambua, ndio maana nilikataa. Kwa ni wajibu wako kuchunguza vitu kwa kina. Kile unachokiona kiko madhubuti, kichukue. Kile ambacho hakiko madhubuti, achana nacho, kwa sababu kesho haitofika. Maana hata ukifika kesho bado kuna kesho. Kwa usiishi kwa mitazamo hiyo. Maneno yangu ni mengi sana, unaweza ukashindwa kuelewa wapi naelekea,